Au basi. Isho boy Jola Sambe Sambolani kwetu kama season Sachulo na Biwanzega, niko hapa, niko kwenye dashboard ya Sambe Media, niko kwenye dashboard ya Sambe Studio. Bwana, nikizungumzia dashboard nazungumzia pindi pendwa sana ambalo kwa mamlaka hii au basi sitaki kusema sana. Bwana, niko kwenye dashboard na Fina, Fina, unajua mara mwisho nilivyokuona wewe au basi. Bwana Fina, sisi mara nyingi huwa tunaanzia kwenye outfit, kwenye kuvaa. Wewe huwa nakuvisha nani hasa mwanangu?
Sina sehemu maalum. Ila na sehemu ambazo nikihisi hiki ni kitu kizuri huwa naenda. Nachagua kwamba hapa pana kitu kizuri. Kwa sina sehemu maalum.
Okay. Kwa hiyo wewe hauna sehemu maalum pa kupendezea?
Yeah, of course, kwa sababu waga naamini kitu ambacho nakipenda mimi inabidi nijichagulie mimi kama mimi. Kwa na sehemu nyingi waga napoa kwa Jamila, kwa Tina, kwa watu wa Makongorosi.
Labda unahisi ni nani kwa watu wa Makongorosi ambaye anakupatia zaidi kwenye outfit?
Tina.
Tina.
Ni mdada ambaye naona ana vitu very classic, japo naye Jamila anavyo, lakini Tina anatisha kwa upande wangu.
Okay, sawa. Bwana Tina. Tuna maua yako hapa kwa Fina. Okay. Fina, wanasema kudeti na mtu kwa muda mrefu hivi huwa ni kigezo cha yeye kukuoa?
Hapana.
Kwa nini?
Siamini hivyo.
Wewe unaaminije?
Kwa sababu siamini.
We. Hivi ukigundua mwanaume wako anamiliki mwanamke mwingine?
Kwa sababu ameamua.
Mbona unanikata sasa?
Kwa nini unaniuliza sana kwenye maswali ya wanaume? Kwa mimi napenda sana hivyo vitu.
Mbona unanikata sasa? Yaani shida unanikata sasa. Ungeniacha kwanza nimalizie.
Niulize swali lingine.
Sawa Fina, sawa sawa. Hivi Fina, wewe unahisi umaarufu wako umekuongezea marafiki au umekuongezea maadui?
Umaarufu wangu? Kwa nini nazungumzia kuhusu umaarufu? Mimi ni msichana ambaye sikuwahi kutafuta umaarufu.
We.
Umaarufu wenyewe ndio ulinifuata. Ukisikia Fina Mboni, Fina Mboni, mimi ni msichana ambaye naishai kujibu hata hili swali. Sina foundation yoyote. Labda ina sehemu ya kipato, inaniingizia hela, lakini ni kitu ambacho kinanifuata na natakiwa nikifanye hivyo. Kwa hiyo marafiki wao ndio waga wananifuata kulingana na lile jina, wakiamini kwamba ukipitia kwa Fina hivi na hivi. Lakini nawaambia ni uongo. Siwezi ila umaarufu pia kwa nafasi yangu pia ni kitu ambacho pia nakihitaji zaidi zaidi zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho najua kwa baadaye kitakuja kunipa manufaa zaidi.
Kupretend maisha ya mtu fulani, yani kwa namna fulani hivi.
Kuna msichana waga nampenda sana.
We.
Kim Kardashian. Nampenda sana. Waga naamini sometime kupitia yeye, naamini kuna vitu ambavyo vinaweza vikabadilika kwangu. Kwa hiyo mimi nishapretendigi sana. Na ndio kitu ambao waga inanikata sana pia.
Sawa, nakupata Fina. Fina, tunatolewa hauti sana. Mbona unacheka sasa? Tunatolewa hauti sana.
Of course, tunatolewa sana hauti.
Okay, sawa. Hivi Fina, mwanaume kukutoa hauti hawe na kiasi gani mfukoni ndo akutoe hauti Fina?
Awe na hela nyingi sana.
Usiniambie.
Kwa sababu nitaenda kuspend, nitaenda kunywa pombe. I mean pombe yangu ambayo huwaga nakunywa. At least nikiwa sinywi na kunywa labda Savana. Na yani sijui nizungumziaje. Ila mwanaume anatakiwa awe na hela nyingi sana.
Okay, sawa, nijazilizia hapo hapo. Mwanaume akiagiza chakula gani huwa unamshusha hadhi, status yake unaona kabisa yani ndo anaagiza chakula hiki eti mwanaume.
Kwa nini unataka kunigombanisha na wanaume? Akiagiza labda nyama mbuzi, sijui nyama mbuzi.
Afu ni vitu ambavyo mimi pia huwaga sivitumii. At least mwanaume wangu aagize kuanzia kuku.
We.
Kwa huwaga naamini kupitia hapo.
Sawa Fina, nakuelewa vizuri. Fina, nataka nikuulizeje? Fina, na swali langu hapa, wanasema hivi kati ya amani ya moyo na ngono, kipi mwanaume anakipa kipaumbele sana kwenye mahusiano?
Ngono.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu anaamini yeye ndio kila kitu. Lakini kwa mwanamke anaamini kwamba pesa ndio kila kitu.
Wewe unaamini kwa kila mwanaume kwa mwanamke yuko kwa ajili ya kutafuta ngono?
Aha, wanaume wanataka ngono of course. Kama boyfriend wangu mimi anapenda sana ngono. Muda wote anataka tufanye mapenzi.
Umeona sasa? Sio wote, ni wa kwako huyo.
Ni kitu ambacho naamini hivyo Sambe.
Sawa, na wanasema mwanaume mlevi huwa na kitu chake cha kipekee. Hivi ni kweli?
Of course.
We.
Ni kwa sababu hapendi mpira. Yani kuna mechi ambazo wenzio wanashinda, yeye hapendi kushinda. Kwa kitu kikubwa ambacho yeye anakuwa anakiaminia, anaaminia ngono.
Usiniambie.
Maswali yako yanatosha Sambe. Unaniuliza maswali magumu.
Okay, Fina, na swali langu hapa. Nakuuliza. Wanasema wazazi wake wanajua amekuwa, ila kumbe ananyonyeshwa. Una kipi cha kumwambia huyu kijana? Tumwambie nini hapo?
Kwa sababu bado ananyonya maziwa na
Tena.
sio kwa nijibu.
Usicheke bwana.
Kwa sababu mimi nahisi hivyo.
Mbona unacheka?
Kwa sababu wazazi wakiwa juu kama ananyonya maziwa ya
Fina, Usicheke bwana.
ni kitu ambacho kinanifurahisha. Nikumbuka swala la kuwanyonyesha wanaume.
Au na wewe ndio wale ambao unawanyonyesha wewe. Eti anacheka sasa.
Acha na ile swali. Niulize swali nyingine.
Sasa unacheka nini jamani? Mimi nimekuuliza jamani swali langu.
Kwa sababu hata mwanaume wangu anacho hicho kitu na anasema anakipenda sana.
Ha!
Kwa hiyo nadhani naweza nikawa nimecancel kwenye huo mjadala.
Wewe. Ndio maana amecheka. Kumbe na
Anapenda sana hicho kitu. Niko serious. Kweli waga anatakaga anaomba.
Yemwe. He.
Anaombaga.
He. Kazi. Leo kazi, kazi, kazi. Wazazi wake najua lakini.
Sijui.
Ajui. Na kudate na mume wa mtu huwa wanakea?
Swali lako natamani kuliweka kwenye nafasi sawa na najua umeniuliza hivi kwa sababu mimi sijui, Mungu tu. Na date sana na wanaume za watu.
Kwa nini?
Sijui, ila najikuta ni watu ambao na date nao sana.
Sawa, nakuelewa. Fina, nina swali langu hapa. Hivi ni mwanamke wa kabila gani huwa akitongozwa anasema bwana, mimi niko kwenye mahusiano yangu, sitaki uniharibie? Ni mwanamke wa kabila gani? Tuambie hapo sasa.
Mkinga.
Ni kwa nini?
Mkinga ni mwanamke mmoja na upendo wa kweli. Jaribu kufuatilia hata kwenye system zako.
Kabla tujaendelea, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkinga.
Umeona sasa.
Sijajiongelea kwa sababu ni koo yangu. Mimi sikumuomba Mungu kwamba nilale niamke nijikute nimezaliwa na Mkinga. Mimi ni Maenge. Babangu ni Kiando. Kwa mimi ni Mkinga pure. Sio kwamba nalizungumzia kabila nalitetea, ila fuatilia vizuri. Wakinga ni watu ambao kwanza ni watafutaji pia. Ni mtu ambaye sio haraka haraka kata tamaa. Hem, jaribu kufuatilia. Alafu utakuja kuniambia Fina alisema.
Sawa. Umezungumzia sana Kinga. Sawa sawa. Hivi mwanaume maskini ni yupi?
Siwezi nikamzungumzia, sijui. Ni mwanaume wa design ipi.
Okay, sawa. Ngoja nizungumzie kidogo hii. Tuliona kidogo kati yako wewe na Tiffah mlikuwa kama mna friendship sana, yani ule friend sana, lakini mwisho wa siku tumeona kama kuna sitofahamu, yani kama kuna kamuingiliano.
Kwa nini umetaka tumzungumzie Tiffah?
Lakini ni mwanao, lakini sasa hivi ina maana sio mwanao.
Alikuwa mwanangu. Sio mwanangu.
Kwa nini? Tuanzie hapo sasa.
Nilimpenda sana yule msichana, lakini akaja akanifanyia maneno ya Kiswahili.
Ha? Maneno ya Kiswahili tena? Labda tuleke sawa, tuende sawa hapo.
Ni mtu ambaye nilimchukulia kama familia yangu, ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana.
Vipi ushawahi kumtafuta ili mweke sawa mambo fulani?
Sambe, nikiamua kucancel, nimeamua kucancel. Kama mimi nimeona ufiti kwa kwenye maisha yangu, nimeamua tu kucancel. Umemwona yule nani Lau?
Lau. Yeah.
Lau ni mdada mmoja ambaye waga anazungumziwaga vibaya. Lakini ni msichana mmoja charming. Yaani ni msichana mmoja ambaye hutaki kuna muda. Na Tifa anabidi amshukuru sana Lau. Kwa sababu Lau kwa namna moja au mbili ndo kampambania sana kwa nafasi kubwa. Japo mimi kwenye muda ambao tulikuwa ni marafiki sikuweza kumpambania hivyo. Lakini ni mtu ambaye nilimpa connection na watu.
Sawa. Za ndani kabisa, yani za ndani. Tulipita kwenye peji zako bwana, tukaona kuna jamaa mmoja, sijui jamaa yule mdada sijui nani amecomment pale, Mama Kija. Tuambie hapa tuweke ni sawa. Ni kweli ama We.
Alafu mdada alikuwa amecomment ni hapa pa Makongorosi. Na sijui kwa nini kaamua kucomment vile. Alafu unajua issue iko chap chap sana. Kwa hiyo Sambe nikija kudai hela ya suti uwai mapema sana.
Fina, tuzungumzie familia, tumalizie kwenye familia. Kuna watu wanaongea kuwa kama Fina una wazazi.
Kwa unavyoniona naweza nikawa sina wazazi.
Hapana. Mimi naona wapo, mimi naona unao.
Yaani wewe kwanza naomba ile swali ujibie wewe.
Siwezi nikalijibia. Tuliongelee kidogo.
Makongorosi watu wasiokijua waga wanaaminigi Mboni ni jina langu la ukoo. Mboni ni mtoto wangu, mtoto wangu wa kumzaa. Kwa hiyo yule ni mtoto wangu, mimi nina mtoto na nina mama. Kwa hicho kitendo cha kwenda eti sijui kwamba naonekana siendi nyumbani, watu wanakuwa na kijaji sana. Mimi na familia, afu sio kwamba kila kitu ambacho nitaenda nyumbani lazima niwapostie muone sasa kwamba Fina ameenda nyumbani kwao leo, kaamua kumposti mama yake. Hayo ni mambo ya kipumbavu big time. Kwa mimi na familia tena hadi na baba ninaye, ila sema nampenda sana, nampenda sana bibi yangu. Kwa marafiki ambao nakaa nao sana, wanaonaga sana naongea sana na bibi yangu. Kwa mama Fina yupo, ni msichana mdogo, kazaliwa 81, kwa ni mwanamke ambaye nampenda sana. Yupo mama yangu. Kuna siku nitawapa big surprise ya kwenda kumuona mama yangu.
Okay, sawa. Bwana, tulikuwa na Fina, Slay Queen Fina, dada fulani hivi mkali. Tulikuwa naye kwenye dashboard ya Sambe Media.